Nasaha yangu, mumin abadilishe msimamo wake alipo. Kila muumini mwenzake ni kipenzi chake, kila anayesema la ilaha illa Allah awe mpenzi wake. Mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa picha ya Waislamu wanaishi vipi. Waislamu katika kupendana na kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mwili atakuwa ni mwehu, mtu aje hapa asema jana nimelala sana, jana mimi hata fajiri ikanipita. Kwa nini? Jino lilikuwa lauma. Utamwonaje huyu? Amelala sana kwa sababu jino la uma. Kweli aweza kulala kama jino linamuuma? Hawezi. Kwa hivyo ndio mfano wa Waislamu watakikana mmoja maumivu yake yawe kwa wote, furaha ya mwenzake iwe ni furaha yake. Waache fikra ya kujengeana uadui, kwa sababu kule kufikiria nyinyi kugombana ni dalili mshafeli. Mara nyingi ukifanya kitu waambiwa kwa kufanya kitu hiki natija yake utafeli. Lakini Allah alipozungumza kuhusu kugombana asema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane mtafeli. Alafu ndo aeleza sababu ya kufeli baada ashakwambia, kwa sababu ni hakika hiyo. Ni mfano wewe umechukua mchele dukani watoka nao, mtu akuulize boss, naona umebeba mchele waenda kufanya nini? Utamwambia nenda kupika. Sija, utamwambia ndapika mchele. Utasema nini? Jibu utataja wali kabisa, si ndio? Utalitaja jibu kabisa, ndapika wali. Sasa Allah akwambia kwamba msigombane mtafeli, alafu ndio akueleza sababu kwa nini mtafeli. Nguvu yenu itafanya nini? Itapotea. Maadamu hamna nguvu, hamtoweza kupambana na vita vyovyote ila kufeli.